Kusamehe huletaga afueni ndani ya moyo. Zile organ za mwili zinakaa vizuri. Maana moyo unakuwa mwepesi. Sio moyo huu wa nyama, ule moyo ule unakuwa mwepesi. Umesamehe. Majitu mapumbavu usiweke kwenye moyo wako, yasamehe. Yatakupunguzia miaka ya kukaa duniani. Yatakupunguzia miaka ya kukaa duniani. Majitu yale kuumiza bila sababu, yasamehe. Usiyaweke moyoni. Wale wanaostahili kusamehe mambo madogo madogo ambayo hayatarishi usalama wako, samehe. Na mtu asikwambie kwamba samehe afu sahau. Imeandikwa samehe afu nipe andiko hilo. Hakuna mahali Mungu amesema samehe afu sahau. Ukisamehe afu kasahau, wewe unakuwa juu ya mwenye akili yote. Ukimkosea na kusamehe lakini asahau. Mtu asikwambie samehe afu sahau. Usikubali kusahau mtu alikosea. Kuna ile makosa mengine ya kijingajinga, achana. Kuna ile makosa mtu alikuwa kidogo atoe uhai wako, haribu heshima yako, haribu familia yako, afu unamsamehe sasa nimekusahau, afu nasahau. Usikubali. Na watu ni wapumbavu sana. Hilo neno kusamehe watu waovu wamelitumia kwenda kufanya makosa kwa kukosea wengine. Na wengi wanafikiri kusamehe ni lazima, kumbe kusamehe ni hiari yangu. Kusamehe sio lazima. Biblia haisemi hivyo. Kusamehe ni hiari yangu. Unapolinda maslahi yako, usiwe mwepesi kusamehe watu wajinga, watakuumiza. Hautafika unakoenda. Watu ni wabaya sana. Watatumia maandiko haya ambayo wenyewe hawayaishi wenyewe. Angekuwa maandiko ya kusamehe hayo yanayaisha singekukosea. Haya maandiko watayatumia wenyewe hayaishi. Wangekuwa na yaishi wasingekukosea. Usikubali, usifanye vile. Nina maandiko mengi. Unajua mimi ni mwanazuoni. Siropoki tu. Siropoki tu. Katika Biblia kuna watu wengine hawakusamehewa. Dema na Isekanda, Paulo alikataa kuwasamehe. Na akawatoa kwa shetani. Akasema hawa nampa shetani ili wafundishe adabu, wasimtukane Mungu. Usimsamehe mtu mdhulumaji ambaye ana mpango wa kurudisha kijijini. Anazofisha mtu mdhulumaji, anazofisha hata familia yako. Nataka watoto wako wasiende shule. Sasa nimemsamehe, nimesahau. Wewe mjinga. Watu wote wenye akili, watu washenzi wa kuwasamehe hata kidogo. Akiwemo Yesu mwenyewe. Alitufundisha sala ya Bwana, tusamehe kama tunavyosema tukosea. Lakini naye kuna mahali somo la kusamehe limshinda kuliishi. Wengine wote walimpiga wakamsulubisha. Na wale wote akawasamehe wote wale. Wale wakasema Mungu wasamehe maana hawajui watendalo. Lakini yule muuza kama anauza miogo, akasema huyu heri asingelizaliwa huyu. Yuda mshenzi. Yuda anafaa kuuawa. Aliposema afungiwe jiwe shingoni atupe baharini. Yuda anafaa kuuawa. Amekuwa mlango wa shetani. Kutimiza maandiko, mimi nisulubiwe huyu. Kwa hiyo miongoni mwa sababu kutaka kuishi maisha marefu, samehe wanaokosea. Lakini usiwe mjinga sasa kama kusamehe uliokosea, basi. Unatazama fumbo la waridi, sanduku la agano, nyumba ya dhahabu inasema nini? Lakini sio tu kusamehe wengine ili ufike miaka 120. Sio tu kusamehe wengine, na wewe mwenyewe mtu wa Mungu, ndugu yangu, rafiki yangu, binti yangu mzuri, hata wewe mwenyewe jifunze kujisamehe.